Inna min asbabi tawaffuri la amni, hakika miongoni mwa sababu za kuleta amani katika maisha ya mwanadamu, asamu wa ta'atu liwaliyi la amri, ni kusikiliza na kutii na kufuata kwa wale viongozi ambao wanatuongoza, fil ma'rufi, lakini kuwatii na kuwafuata ni katika yale yaliyokuwa mema. Wa fima la ma'siyata fihi lillah, na katika yale ambayo sio ya kumuasi Allah jalla fi'ala. Yule kiongozi ambaye anayekuongoza hata kama sio Muislamu, maadamu hamuasi Mwenyezi Mungu katika yale anokuamrisha uyafanye, sheria inakuambia ufuate yale maamrisho yake. Lakini ikiwa ni kinyume, anayokuamrisha ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, haitakiwi kumfuata na kumtii kiongozi huyo. Dhalika aslu min usuli din, huo ni msingi miongoni mwa misingi ya dini. Wa bihadha la asli, na kwa kupitia msingi huu wa kumtii kiongozi na kwenda kinyume na kiongozi anapokuamrisha umwasi Allah, tantadhimu masalihu darain, hapo ndipo yatakuwa sawa mambo ya sehemu hizo mbili, mambo yako ya hapa duniani na mambo yako ya kesho ya akhira. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na muatii wale viongozi ambao wanawaongozeni nyinyi wanadamu. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 59.